Mwanamichezo, karibu tukujuze taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri muda huu na zitakazoendelea hapo baadaye kupitia hapa Nombo TV. Cha kufanya subscribe tu chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Hatimaye draw ya makundi imechezeshwa hii leo kwa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho Afrika pale mjini Cairo, Misri. Wengi wao walikuwa na shauku ya kuziona timu zao, je, zinapangiwa na nani? Tukumbuke Tanzania imetoa wawakilishi 4 kwenye hatua ya makundi na kuandika historia kwa mara ya kwanza. Ligi ya mabingwa itawakilishwa na timu mbili kutokea Tanzania, Yanga pamoja na Simba, lakini kwa upande wa ligi ya shirikisho barani Afrika itawakilishwa na Azam pamoja na Singida Black Stars. Hawa watakuwa wawakilishi wa ligi ya shirikisho barani Afrika. Yanga yeye kapangiwa na grupu namba B. Je, atatoboa? Kapangiwa na Al Ahly kutokea pale Misri, Yanga mwenyewe kutokea Tanzania, AS FAR Rabat kutokea pale Morocco, JS Kabylie kutokea pale Algeria. Lakini kwa upande wa Simba kapangiwa grupu namba D, na yeye je, atatoboa kwenye grupu hilo? Esperance Sportive de Tunis kutokea pale Tunisia, Simba mwenyewe kutokea Tanzania, Atletico Petro kutokea pale Angola, Stade Malien. Kwa upande wa shirikisho Azam FC kapangiwa grupu namba B. Je, na yeye kwa upande wake atatoboa? Kuna timu mbalimbali kapangiwa nazo, Wydad kutokea Morocco, AS Maniema kutokea pale Congo, Azam FC kutokea Tanzania, Nairobi United kutokea pale Kenya. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars yeye kapangiwa grupu namba C kombe la shirikisho barani Afrika, CR Belouizdad, Stellenbosch pamoja na Singida Black Stars. Je, timu zetu kutokea Tanzania zitaweza kusonga hatua ya mbele? Yani tukizungumzia Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam FC kusonga hatua ya robo fainali barani Afrika, je, wataweza? Wengi tuna shauku ya kusubiria kama timu hizo zitaweza kufanya hivyo. Basi endelea kufuatilia Nombo TV ili upate update zote zinazokuja za kimichezo. Subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo.